Wetu tunahitaji chakula. Leo tumekula safari toka asubuhi mpaka saa hii tumekula mara mbili na bado tunabakisha safari nyingine ya jioni kukula. Kwa hivyo neno la Yahweh nalo tukiliweka maanani na mawazoni mwetu. Kila wakati tunapoona mambo magumu tunaona tunaweza kujisaidia na njia gani. Tunasoma neno na neno itatupatia njia mwafaka ya kutusaidia. Pata mambo ya furaha, tuwe na furaha nyingi ambayo itazidi kiwango ambao neno linatushauri kwenda katika njia ya ukamilifu. Kwa hivyo neno kama vile tulitangulia kusema ni mwanga wa kila jambo tutendapo. Kwa hivyo ni vizuri kuweka maanani ya kwamba kama kuna kitu natamani zaidi ya mambo mengine yote, tunahitaji mambo mengi katika ulimwengu. Asubuhi tulikuwa tunapewa mifano ya msichana mmoja anaulizwa na mfalme, ni kitu gani wewe katika maisha yako ungehitaji zaidi ya mambo mengine? Lakini tulifundishwa tukaonyeshwa huyo msichana sababu hakuwa amekoma, hakuwa mkamilifu na hakuwa amejua njia ambayo ilimpasa kumuongoza ni neno. Alitegemea kuongozwa na mama yake baada ya kuwa amejua neno lile lilikuwa nzuri, ajue ni mambo gani yanahitajika na yeye vile angetaka hata kama angeomba kitu rahisi sana, aseme ningependa tu hata maisha yangu niwe na afya njema, nisiwe na magonjwa ya kunisumbua kila wakati. Hilo lingekuwa hata jambo la maana sana, kwa sababu kama sisi tukiwa wazima hivi na tukiwa hatuna shida za magonjwa, basi itakuwa hata tuko na raha. Hata kama ni jambo hilo dogo tu aliomba, azuiliwe mambo mabaya yote yale atakao msuguka. Hata labda kama ni wakati huu tungeomba tuandikishwe na tulipiwe kadi ya SHA ile ambao hata mtu akigojeka utakimbia hospitali hata kama uko na pesa na una pesa. Na lingekuwa ni jambo la maana sana. Kama Suleimani wakati alikutana na Yahweh akaulizwa swali kama hilo hilo tu, Yahweh akamwambia, babako Daudi alikuwa ni rafiki yangu mkubwa na alikuwa anaongozwa na neno atendapo mambo yote yake yote. Na sababu nataka kurudisha shukrani na uongozi sasa umekuwa mikononi mwako, sasa ningeomba hata na wewe niombe tu kitu chochote utakacho na nitakufanyia. Na Suleimani alikimya tu, akaona sasa hata sitaomba mambo. Aliomba kitu rahisi sana, akasema ile kitu ningependa tu ni kupatiwa wisdom, hekima peke yake. Na unajua Suleimani alikuwa mjanja, alijua akiwa na hekima hata katika mambo mengine yote atakaotenda, hata kama ni ukulima, hata kama ni biashara, hata kama ni nini, akiwa na hekima maisha yake yatakuwa yamerekebika vizuri. Kwa hivyo alipewa hiyo hekima, na kama vile tujuavyo ni ya kwamba Yahweh alimwahidi, na hakumwahidi ahadi kama zile tunaahidiana tukiwa binadamu. Ni ahadi ambayo haiwezi kuvunjika. Yahweh si binadamu. Kamwambia basi nitakupea hiyo hekima umeomba, na kabla hujazaliwa hakukuwa na mtu mwingine mwenye hekima kama hiyo. Wakati utakapokuwa hai hakuna mtu atakaokuwa na hekima kama yako, na hata ukiaga baada yako atakuwa na mtu mwingine atapatikana akiwa na hekima kama yako. Na akiomba tu, alikuwa anaomba ikiwa kitu rahisi, lakini aliongozwa na neno. Neno likamweza kumuonyesha ni mambo yapi anapaswa kuombwa na ni mambo gani ambao haistahili kushinda ukiomba, sababu kuna jambo ambao unaweza kuomba na likuongoze katika mambo mengine yote. Wakati huu ile kitu nataka kusema pia kuongeza ni ya kwamba wakati tukutanapo kama hapa, nasikiaga moyoni mwangu nikiwa na furaha wakati na naamini ya kwamba hata nyinyi mkituona tuko na siku nyingi kabla hatuja kuja hapa. Ni miezi hata mwaka imeisha tangu tulipokuwa hapa, lakini kukutana tena na mtu akaona ndugu yake na dada yake akiwa mzima, hiyo ni furaha kuu. Kwa hivyo leo Yahweh ametubariki sana, tukaweza kukutana na wengine wengi.
Wale ambao hatujakutana wa sehemu hii ya Kagio, tumeona watu wa Galili hatujaonana kwa siku kadhaa. Watu wametoka mbali sana kule pande ya Harare, na tukaona wamefika katika makao wakiwa wazima. Hiyo ni furaha kuu, na furaha hiyo inaambatana na maandiko yale ambayo tunasoma kila wakati, Zaburi 133 fungu la kwanza inatushikanisha na wakati tukusanyikapo kama hapa, tunaona hii ni jamii ambayo inapaswa kufurahi sababu ya kuona uso kwa uso na yule mwingine. Zaburi hiyo ni 133 fungu la kwanza.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Si unaona sasa wakati tuko hapa sasa sisi tumekuwa madugu, na ni kweli. Ongeza Mathayo 12 fungu la 46 mpaka 50. Uone ya kwamba wakati tuko hapa sisi ni madugu na madada. Hapa ndipo mamagu yako. Hapa ndipo tunaweza pata hata babagu hapa. Katika viti hizi unaona tunakalia. Kila mtu ambao ungehitaji maishani mwako utampata katika kusanyiko kama hili. Mathayo hiyo 12 fungu ni 46 mpaka 50.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu.
Haya. Umeona ya kwamba vile nasema wakati tuko hapa sasa sisi sote tuko familia moja. Mesaya katika mahubiri kama kusanyiko kama hili, akisimama mbele ya watu kama hili, naona mzazi wake na ndugu zake walikuwa taka lakini saa hawakupenya ndani. Hiyo nyumba ilikuwa imejaa watu sana, wakakosa nafasi ya kuingia. Kosa wakatumana akiwa nje, wakatuma mtu asoge amkaribia amwarifu. Lakini alipopaswa hiyo habari akasema hapana, mimi mamangu kwani nina ndugu zangu kwani nina hawa ambao wako hapa wanaonisikiliza wakati na peana neno, ambao ni mkate wa uzima, hawa ndio mama zangu, hawa ndio ndugu zangu, hawa ndio dada zangu, na hata baba zangu wako hapa. Na ndiposa nasikiaga kujivunia ninapoona mtu ambaye tangu alipoamini bado tunaambatana naye kila wakati na tunaonana kila wakati. Furaha yako inataka kukamilika wakati unaona wengine wakiwa na uzima, wako salama na wanakupenda. Lakini muovu naye tuliosomewa katika lesoni, kazi yake ni mbovu. Ile kazi anatufanyia ni ya kututafutia tu njia za kutengana. Wa 12 fungu la 9 nikimalizia nao. Ufunuo ni 12:9. Kazi ya muovu naye hataki watu ambao wangeshikana washikane, anatafuta tu njia ya kuwatenganisha.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na mamlaka zake malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Kikuyu na maneno ambayo sikuyasikia kwa Kiswahili nasema nani ako na hiyo ya Kikuyu?
Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio, nĩyo nyamũ ya thĩ, o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wetagwo Mũcukani na agetwo Shaitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe akĩharũrũkio thĩ, ona araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake.
Yeah, hiyo maneno makahititha shaitani na araika ake ati maharũrũkio gũkũ thĩ, wĩra wao nĩ kũhĩtithia kĩrĩndĩ gĩothe gĩake. Hiyo maneno ya kuwa kazi yao ni kutenganisha watu wote katika ulimwengu, ndio siku yapata vizuri kwa Kiswahili, lakini hiyo ndio kazi anayofanya nini? Anaofanya. Kwa hivyo kama ni kusanyiko kama hili, shetani hangetaka kuona sisi tukipendana. Kwa hivyo mpaka alete shindano za wengine kuduka wengine. Hata tukitoka kwa kusanyiko, enda nyumbani, manyumbani kwetu, mimi na mke wangu na watoto wangu, naweza kukuta kiatu ama labda mtoto mmoja wetu amekuwa gaidi, hata akiambiwa ili kaboma hako kashishikane akaweze kufanya kazi ambayo itaweza kumfurahisha. Hiyo ndio kazi Mungu tufanyia. Kwa hivyo nakuta hata hawa watoto ni wa familia moja, lakini huwezi kuwakuta pamoja, huwezi kuona wakiongea pamoja. Huyu anataka kuwazia yule mwingine maovu, anataka yeye abarikiwe na wengine walaaniwe. Hiyo ndio kazi shetani anatufanyia. Na ile kazi kitu inaweza kutusaidia ni tukaribie maandiko sana. Ombe kila wakati, na wakati tuna nafasi, na isikose, hata kama tuna shughuli nyingi, tutafute dakika chache tu kila siku, at least tusome maandiko, na maandiko yatakuwa yanatukumbusha yale kama ni kusahau tumesahau, ama itufikishe katika jambo lingine ambalo hatujalielewa, itufikishie. Na diposa maisha yetu yanaweza kuwa yamesimama vizuri. Kwa hivyo sikuwa na mengi sana, sababu tuko na mtu ambaye tumesema yawe amemtayarisha ili atumeze kate yule ambaye yawe ametuandalia. Na lakini yangu nikimalizia ni kusema katika kusanyiko hili, wakati umeona tumekusanyika katika vikundi kutoka sehemu mbalimbali, at least kama wakati sasa tulikusanyika mwisho ilikuwa ni mwezi ya saba. Mwezi ya saba wazee walikuwa wamekusanyika, ndiko tulikuwa pamoja. Tangu wakati huo kuna wengine tukutana leo tukuona. Kila mtu tulipotoka lale alienda shughuli zake. Na wakati tunakusanyika tunakuwa tunataka kujua ni mambo gani yanaendelea sehemu ambao yetu, ama hata hatufiki na macho. Kwa hivyo inakuwa ni wakati wa kujuliana hali na kujua tumetoka wapi na tunasonga tukielekea wapi. Kwa hivyo wakati tulikuwa kule Lale, na jambo moja tulikuja kujua ya kwamba huko Lale mahali wanakusanyikia ni mahali wakawa wakati wako na kibarua na kazi ya kutafuta tafuta kama kutapatikana mahali wanaweza kupata kaploti ya kujenga at least kanyumba ya maombi, na wakipata tukaahidia na watatuarifu. Kwa hivyo kukutana kama vile tulikutana usiku, tulitaka kujua wamefika mpaka wapi, lakini tukajulishwa mzee yule tulikuwa naye, kwa sababu tulipokuwa kule na wazee waliwekelewa mkono. Kuna ndugu Maisha hapa ama Mbogo aliwekewa kama mzee sehemu hiyo. Chevere haya hatukuweza kupata nafasi ya kuja. Hawa wazee ndio wanatuwakilisha hivyo. Kwa hivyo shughuli kama hizo tunajua wanaendelea kutafuta mahali pazuri, na pakipatikana watatuarifu. Tukikutana kwa mkutano mimi nitakuja kutangazia. Wakati wote tukalale pia, ingawa leo hatukufanikiwa kuwa na mzee Kichovi Kanyeria, hata mzee mwingine wanasaidiana naye huko hawakuweza kuja mkutano ya usiku. Wao walituambia pia tangu tulipokuwa na ploti huko tukianza kufikiria vile tutajenga, walihama sehemu ile ilikuwa na ploti wakaenda mbali, na kwa hivyo wakaonelea wauze hiyo plot Na wanunue ploti ile iko karibu nao na karibu na town. Kwa hivyo walituambia hiyo shughuli wanaendelea naye na wamefanikiwa kupata mahali iko na plot, na wakalipa pesa ambao zinafika shilingi 350,000 ploti, sababu ilikuwa inataka 400,000, wakatuambia wamekosa shilingi 50,000 ndio tuweze kuwa tuna ploti tunaweza kujifunia pande hiyo ya Kithimu. Lakini kama wangekuwa hapa wakati tuliachana nao kule Lale, tuliwaambia waende waandae siku moja tu ili tuweze kufanya kamchango, tukusanyike pamoja tufanye mchango, shilingi 50 haitakuwa mingi. Lakini sasa kama wangekuwa hapa jana wangetuambia hiyo mpango kama wamekamilisha na ni siku gani wangetaka tuende huko ama mahali watataka tukusanyike tuchange hiyo pesa ili tumalize hiyo. Lakini sasa hatuwezi ongea sana sababu hawako, wangetuarifu zaidi. Kwa hivyo kila sehemu tunataka kujua yale mambo yanatendeka. Kama kule Kavubu elewa nayo kuna kazi inaendelea tu ya kurekebisha wakati ule yaisha vizuri wangetaka iwe, na wakati watakuwa wakiona wamelemewa na hiyo kazi wanaendelea nayo bado watatuarifu. Mambo mengine ni kama yale shikania na watu wa national, tunakumbusha tu watu kwa sababu tuna kama mwezi wa 8 tulikuwa na youth camp kule Oljolorok, na mkutano wa wazee wote katika Kenya yetu tulikuwa tumekutana mwezi wa pili, na kila mwaka mwezi wa pili kuna kuaga na mkutano wa wazee wote katika taifa. Na wakati tulikuwa kule wazee wote tuliwasha ile nyumba tulikuwa tumeandaliwa kule, nao ilikuwa ni ujenzi tu ambao haikuwa imekamilika, na tukaahidi tukakubaliana kwamba hawa watu tutawasaidia ili mahali ambapo kulikuwa kumebaki kurekebishwa tuweze kuwasaidia hiyo nyumba irekebike vizuri, ili watu hata wakienda mikutano kama vile youth walienda mkutano wanaenda mahali pazuri. Na tukaahidi kila mzee ambao alifanikiwa kufika kule Oljolorok, kila mzee atoe shilingi 2,000 ili kwa hiyo tusukumane naye. Na tukikutana tunaulizana tu, kuna watu walisahau ati tuliagana 2,000 itolewe. Ndipo ndio inakuwa ni jambo moja ya kuulizana na kukumbushana kama kuna mtu alisahau. Kwa hivyo ilitolewa, kuna wengine labda hawajakamilisha vizuri. Wakati tunataja we unajua mahali ulifika. Lakini tulipohoja hoji wale walifanikiwa kwenda kule wa youth, tulikuwa tunaambiwa tulipokuwa kule tuliona hiyo jengo ikiwa na hii picha, uliona kama kuna mabadiliko, akasema kama mliwacha hiyo basi sisi hatukukuta hivyo, tulikuta kanyumba kakiwa smart, ingawa kuna mahali kwingine na kwingine bado ujenzi haishi, lakini tukasikia wale tuliotoa pesa tulisaidia hiyo nyumba imesukuma kiwazi kizuri. Katika hiyo utaratibu wa kuahidi kutoa pesa, pia kulikuwa na utaratibu watu tafuta pesa zingine za kununua, za kusaidiana katika mambo ya kununua vitu kama hizi, unaona zinaweza kutusaidia katika mahubiri yetu. Na tukaagana pia wazee watatafuta elfu zingine, kila mzee elfu zingine mbili mbili, ili naye tuone ya kwamba kuna at least hiyo naye imekujaribu kununua vifaa za kuhubiri. Na kwa hivyo ile ilikuwa ni ya kwanza, tutagulie hiyo, ikimalizika tuanze hii ingine. Na hii ingine naona tu ile sababu ni kama tumemalizana naye. Sasa akili zetu zote ziko katika vibada. Na vibada tuliagana jana usiku ya kwamba ebu vibada iwe katika kila sehemu. Hatukuona haja ya kukusanya pamoja. Kwa hivyo kuna sehemu vibada na Chicago kutakuwa na vibada huko, mahali kunaitwa Kiriga kutakuwa na vibada, hapa Kagio kutakuwa na vibada, na mahali ya ine nasema Chicago, Kagio, kuna Kiringa na kuna hata Githimu. Hizo sehemu zote zitakuwa na nini? Na vibada. Nilale. Kwa sababu Kalale hakuwa hapa, atuambie kama wataenda kwingine ama watakuwa kwao. Kwa hivyo nilale.
Basi. Okay. Asante kwa kutukumbusha. Kwa hivyo si Kithimo, ni Siakago, Kagio, Lare na Kiringa. Sasa hizo sehemu zote, hata kama kuna mtu atasikia labda ya mwaka huu ningetaka kuwa pamoja na wale, itakuwa ni hivyo. Na kule Kiringa kukaonekana wakati wa vibada kutakuwa na mahubiri, na wataenda kutengeneza ka program, na wakitengeneza ka program wajue siku kama hii na hii tutakuwa tumetoka nje kuhubiri, waalike wahubiri wengine kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo labda kuna wakati mtakuta siku moja katika hizo siku 8 tutakuwa katika vibada, mkute yetu Mugera siku moja ako kule Kiringa, enda kusaidiana na watu wa Kiringa. Na kama kuna mambo mengine tutakuwa tunaona aina hiyo. Alafu kuna kitu tunakumbushaga watu 30% ni pesa kidogo tu kati ya zile mishago tunachaga hapa kila Sabato. Na ukishaga hata shilingi 100, shilingi 70 tumieni tu kwa kufanya tu vitu yenu hapa katika kikao chenu, lakini 30 shillings itume kule national. Na hizo pesa zinasaidia sana, sababu kama youth ya mwaka huu ilikuwa ilifuja record. Wana youth walikuwa wengi zaidi ya vile tumeona miaka hiyo yote. Zaidi ya wanayuthi 400 ni watu wengi sana. Na kwa hivyo kuweka hawa watu siku 3 4 ni kazi gumu. Na ile pesa tulipea mwanayuthi alienda naye ni shilingi 500 tu. 500 hata utakula chakula ya kiasi gani? Lakini 30% ile tunatuma kule inafanya hata wanayuthi wetu huko wakae starehe, hata kila mtu tunajua vile kila eneo mambo yale yanatendeka. Na kwa haya machache ningesema yawe yawabariki, na wakati tutakuwa tunategana sasa, sababu si tukimalisha ibada ya leo ni watu kurudi na makwao, na kwa hivyo tutasema mtu akirudi kwao fanye nini? Kwa kila mahali apitapo aende asalimie watu kwa niaba yetu wote. Naona mimi tukimaliza ibada niko na siku nyingi hata sijakanyaga, sijaona mzazi wangu hapa Murang'a. Wakati niliona nimefika hapa Kagio nikaona ai, na Murang'a si mbali nikiwa hapa Kagio. Afadhali niende nifike ni tu niende nilale huko ni kesho asubuhi. At least hata mzazi wangu nimuone na si hata mimi ni mtoto. Na amri ya 5 inatuambia nini? Heshimu baba na mama. Kwa hivyo ningependa hata mimi kwenda kusalimia mzazi. Kwa hivyo wakati wa maombi, hata safari zetu hata kafuga na maombi atufanikishe hata katika safari zetu zote, mahali mtu atapitia kutiwa na vikwazo, awe aweze kuwabariki sana. Ndugu yetu Elshafan, nafikiri umejiandaa vizuri. Karibu sana ili utugeshe mkate. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana, kama vile nimetangulia kuona hakuna kitu kingine cha maana kama neno. Hata kama kuna mambo mengine tuyaongeze, tuongeze neno kwanza tukiwa tumefikishwa kwa kwanza. Karibu.